Ukikamatwa na watumishi wa serikali watakutoza faini ya 30,000. Kwa hiyo hapa kwa hii uliokuwa nayo maana yake ulitakiwa utozwe 30,000. Unayo 30,000?
Mimi nimeenda kununua mapazia, lakini kwa bahati mbaya kutokana na haraka nimesahau kudai risiti. Kwa hivyo nimekutana na vyombo vya sheria, nimeambatana navyo mpaka duka husika. Ushauri wangu ni huo, wasisahau, wawe makini sana katika kudai risiti wanaponunua bidhaa zao.
Kubwa kabisa kwenye kuhakikisha wafanyabiashara wanawajibika ni jukumu la wananchi. Wananchi ndio wanaweza kuwafanya wafanyabiashara wawajibike. Na wao wanawafanya wawajibike kwa kudai risiti. Na tunaendelea kutoa elimu kwamba kodi hailipwi na mfanyabiashara, kodi inalipwa na mnunuzi ambaye ni mwananchi. Kwa hiyo tuwaombe wananchi watambue kwamba wasipodai risiti wanawaachia wafanyabiashara faida badala ya kwenda serikalini. Sasa hili ni jukumu letu kuwaelimisha wananchi, lakini na yule mwananchi ambaye ameelimika amuelimishe mwananchi mwingine. Naamini na nyie wafanya na waandishi wa habari mkiendelea kutoa elimu hii na kila mtu akajua kwamba yeye ndo anayelipa kodi na asikubali kuibiwa, lazima adai risiti, na kama hapewi risiti tunazo namba zetu za simu za bure, atupigie, akitupigia. Na nyie mmeona sasa hivi tuna watu wako kila maeneo, watu wetu watumishi wa ZRA wale watawasaidia ili muweze kupata haki yenu ya kudai risiti.
Lipa kodi, tulipe kodi kwa maendeleo Zanzibar.